Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, wale watu ambao wanapendelea sana kujifunza kuhusu mambo ya jicho la tatu, jicho lililojaliwa na Mwenyezi Mungu, jicho lenye mauno, jicho ambalo lipo gizani. Nilihitaji kuwashauri jambo kidogo. Unapokuwa katika zoezi hilo, tafuta sehemu ambayo haina kelele, na kama unataka kufanya zoezi hilo na wewe unaishi sehemu ya Changanyikeni kama miji yetu hii, mfano ya Dar es Salaam ama na sehemu mbalimbali yenye makelele katikati ya miji, basi labda zoezi hilo lifanye wakati muda umeenda sana, labda ni usiku kama saa 5 hivi, saa 6, kidogo kunakuwa kuna utulivu, na ufanye zoezi hilo kwa utulivu wa hali ya juu. Unatakiwa uwe umekunja miguu yako. Kwa wale ndugu zangu Waislamu tunaita tahiyato, na ndugu zangu Wakristo ama wengine wasiojua tahiyato, basi unaweza ukajipishana miguu ama unaweza kunyoosha tu miguu pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Mikono yako unatakiwa kuiweka katika miguu yako. Unatakiwa uwe tulivu zaidi. Unatakiwa uvute pumzi kwa kurudi ndani kwa kutumia mdomo, na unatakiwa kutoa taratibu kwa kutumia pua. Fanya zoezi hilo kwa madakika kama dakika 40 hivi kila siku. Lakini kuna mambo mengine hapo unatakiwa kufundishwa zaidi, ila ukihitaji zaidi kufundishwa basi muone Tabibu Ramadhani kwa namba ambayo inaopita hapo, basi atakufundisha ndani ya mwezi mmoja, na mwezi huo mmoja wa mwezi huu ni mwingi, basi kutokana tumeweka mwezi mmoja kwa sababu wengi ni wagumu na ni wazito kwa sababu hofu ya uoga. Lakini kwa bei yetu ama ada yetu ni shilingi 35,000 tu. Ada yetu unafundishwa mpaka unatambua jinsi ya kufungua jicho la tatu, na unatambua vingi. Kwanza dalili ya kuanza kufungua jicho la tatu, kama wewe ulikuwa ukumbuki njozi utaanza kukumbuka, na kama ulikuwa unaota lakini unakuta ndoto zako huzielewi vizuri, ama una jambo lako unataka kuona, basi kutumia hiyo nguvu ya jicho la tatu. Utapotumia unakuta wakati mwingine hata ukikaa hivi unahisi kuwa unaona mambo mengi sana, na yale mambo ni ya kweli. Jamani, tunachokiongea sio cha uongo kuhusu habari ya jicho la tatu. Fanya zoezi hilo ndipo useme ni uongo ama sio uongo. So hujawahi kufanya zoezi hilo alafu unasema ni uongo. Na zoezi hilo ama kuhusu jicho la tatu haliko katika ushirikina, bali kuna watu wanalitumia vibaya jicho la tatu. Na kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichopo duniani ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba kina jicho la tatu. Kuhusu mfano wanyama, Mwenyezi Mungu kawapa mauno makali na kusikia mbali kwa uwezo wake na baraka zake. Wote tuseme inshallah. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia.